Kutenganisha watu.
Na sasa tuzamie hili ambapo ujenzi wa barabara ya kutoka Kuresoi kuelekea Samburet hadi Chagaik yenye urefu wa kilomita 23 ulisimamishwa kwa muda kwenye kizuizi cha barabara ya Samburet baada ya polisi kuingilia kati, wakitaja wasiwasi wa uvunjaji wa sheria unaohusisha kiwanda cha chai cha Browns. Huo ama mzozo huo ulichukua muda wa saa 4 na kushuhudia wakazi wenye hasira kutoka Kuresoi Kaskazini wakiongozwa na mbunge wao Alfred Mutai kutishia kubomoa kituo cha usalama kilichojengwa na kampuni hiyo ya kimataifa ya chai. Hata hivyo, baada ya mashauri ya muda mrefu, polisi chini ya amri ya afisa mkuu wa kitengo cha polisi cha Kipkelion Magharibi walirudi nyuma na kuruhusu ujenzi huo kuendelea. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Kericho James Ngetich alisema kuwa kuwepo kwa sheria katika eneo hilo ni muhimu kudumisha utulivu.
Jana upande hii pia waliweza kuna upande ya security ama team ya security ambayo walitembea kwa hii barabara na akaweza kusimamisha ujenzi wa hii barabara bila sababu yoyote. Ndio maana siku ya leo mimi kama kiongozi ama mbunge wa eneo hili nimeamua kuja kutafuta the issue.
Kusimamishwa tukiendelea katika hilka za kutengeneza barabara, tukaambiwa barabara isimame. Ndio maana mambo ya CS aingilie kati ndio aweze kuongea ama kutuachilia tuendelee na barabara.
Sasa ni jambo la kusikitisha kwamba mbunge ameshughulika, mbunge ameomba pesa, pesa imepatikana, vijana wako kazi. Ukiona vijana wako nyuma yangu ni vijana ambao walikuwa wanaendelea kufyeka, lakini jana jioni tumepata ripoti kwamba askari wameletwa hapa kusimamisha kazi ambayo iko gazetted, kazi ambayo tenda ilifunguliwa wazi November last year. The tender for this road was opened. And this is a very transparent exercise. Money have been allocated, and this is a road that is very instrumental.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafika mwisho mwa taarifa hizi za Mbiu ya KT.